Kwanza Suleimani alimwomba Mwenyezi Mungu jambo ambalo hakutaka apewe mtu mwingine baada yake. Mwenyezi Mungu anatusimulia, nasema Suleimani alisema ndani ya Qur'ani, rabbi ghfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Lisema, e Mungu nisamee mimi, alafu unipe ufalme ambao haujampa mtu mwingine baada yangu. Dua ya Suleimani hiyo, nipe ufalme ambao hautompa mtu mwingine baada yangu mimi. Na kweli ufalme aliokuwa nao Suleimani hajapatapo kupata mtu mwingine baada ya Suleimani ila yaumi saa. Kwani Mungu alimpa nini? Allah anasema baada ya kuomba dua hiyo, fasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haithu yasha. Allah anasema tumemfanyia upepo, upepo umtumikie yeye, anauamrisha upepo umpeleke popote pale anapopataka yeye. Upepo ulikuwa unakwenda kwa amri yake yeye, akiuamrisha tu twende sehemu fulani, unanyatuka huyo, unaondoka zake. Zaidi ya hapo, Mola wetu akasema washayatina kulla banna'in wa ghawwas. Yeye akitaka kazi alikuwa hana haja wanadamu, anasema wako majini ndo walikuwa wakimtumia kazi. Kuna majini kazi yao ni ujenzi, kuna majini kazi yao ilikuwa wanapiga mbizi katika ardhi, wanakwenda kuleta mali zilizoko chini ya ardhi, dhahabu, lulu, alimasi, vyote. Si mnajua kwamba ardhi imeweka madini eh? Sasa wale ndo walikuwa wanapiga mbizi kule, wanamletea Suleiman. Katika sura Saba anasema wali Suleiman ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr. Suleimani Mwenyezi Mungu alimfanyia uwepesi upepo. Upepo ulikuwa safari ya kwenda miezi miwili, alikuwa anakwenda kwa siku moja. Na wenzetu ndio wamesoma huko mpaka tumepata mandege na nini, wameona huku ilikuwa kuwaje, na wenyewe wakajifunza. Allah anasema safari ambayo ilikuwa ya kwenda asubuhi, ya kwenda mwezi mzima, alikuwa na kwenda asubuhi na kurudi mwezi mzima, alikuwa na kwenda jioni, asubuhi mpaka jioni, amemaliza safari ya miezi miwili.
Kishki TV, nuru ya dini yako.